Sio kwamba huoni tatizo. Hapa ameandika kwamba sifa za wasiomjua Yesu yeye nani.
Ye ni nani?
Umeona? Sasa hapa nataka nielewe, kwa sababu kila siku watu tunaenda kanisani tunamwomba Yesu, tunafanyeje kutaka kula tunamwomba Yesu.
Ehe. Labda na nyie mnaweza mkawa miongoni mwa wasiomjua Yesu.
Watu wasiomjua Yesu. Ndio maana nikaja ili nipate kujua kwanza hizo sifa ni zipi?
Hapana. Kwanza hili ni tuliliandikaga zamani, mimi na wenzangu tuko wengi, ila sasa sielewi kwa nini mimi kichwa limekuwa kubwa mno, lakini tuko wengi Africa to Europe sasa hivi tuko wengi.
Ndio.
Hilo kanisa lina watu wengi sana.
Sawa sawa.
Haya sasa, hebu ngoja twende, mimi niende nalo moja hadi jingine.
Ndio.
Wa kwanza wamesema Wayahudi, nimeliangalia vizuri, nimelikumbuka.
Wayahudi nao pia hawamjui.
Wayahudi hawamjui kabisa Yesu, hawamjui.
Sasa
Ingawaje nyie mnafikiri Wayahudi wanamfahamu Yesu, lakini si kweli. Na ndio maana hata abudu yao bado wanaangalia huko huko Kibra, maana hawamjui Yesu.
Ndio.
Na wao bado wanaabudu misikitini, maana hawamjui Yesu. Wanaenda mahekaluni. Hata huu ugomvi unaousikia leo ni kwa sababu hawamjui Yesu.
Huu ugomvi wa Gaza na sawa, ndio.
Ugomvi ulioko Gaza huko Palestina na Israeli, hawamjui Yesu.
Ndio.
Maana siku hizi hakuna cha msikiti, hakuna cha nini, hakuna cha kanisa, hakuna cha hekalu. Hakuna hivyo vitu, hakuna mahekalu. Haya ni watu wasiomjua Yesu. Sasa hapa kuna Wayahudi. Wale Wayahudi hawajui kwamba Yesu Kristo ameshazaliwa, hawajui. Masihi kazaliwa, hawajui. Tulijaribu kutoa hapa Mathayo 28, tumeandika andika hapa. Haya natakiwa kuyafuatilia. Wewe nenda tukayafuatilie.
Ndio.
Labda hapa uje utafute mtu aliye na Qur'ani karibu. Kwa mfano kama hapa panasema huyu surati waliandika, maana huwa sio peke yangu, tuko wengi. Surati Mariam 16 sijui 34, ni hapa sielewi elewi.
16 34.
Na mimi nilishazoea kusoma sura fulani. Sasa surati Mariam sijui ni sura ngapi hii? Huyu Mtume Muhammad anasema huyu ndiye Isa bin Mariam. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. Sasa huyu Muhammad mtume alikutana nadhani na hawa Wayahudi. Hakuna Mkristo anayefanya shaka kwamba nani Kristo au Masihi alishazaliwa. Hakuna Mkristo. Mimi nadhani ni hawa Wayahudi. Alikutana nao akawa anawaambia mnatia shaka, na kama sio hivyo basi kwa sababu ya Muhammadi ndiyo maana Wakristo wote hawana shaka na nani? Na kuzaliwa kwa Isa bin Mariam. Tukitoka hapo, hii utaenda urudie haya maandiko tuliwapa kipindi hicho.
Sawa.
Utarudi nalo tu, maana sielewi mlilipataje. Tukitoka hapo tunakuja hawa Wahindi na pembezoni mwake huko. Wahindi wao mbona limejieleza? Wao wanadai kwamba Isa alishushwa pale mtini, kwamba ndio anaenda kufa. Wahindi wanadai hivyo, nadhani ndio akina Ghulam hawa, kwamba wakamshusha, kumbe alikuwa hajafanyaje?
Hajafa.
Hajafa, alikuwa amezimia.
Ndio.
Alipokuwa amezimia, wao wakajua kwamba amekesha kufa, wamejiondokea. Kumbe huku nyuma akafanyaje? Akazinduka. Kwamba alipozinduka akakimbilia Kashmiri. Huko Kashmiri ni maeneo yao huko India, ehe.
India huko.
Huko akaishi mpaka umri mkubwa hadi alipokutwa na mauti kwa tatizo la ajali. Sasa hawa hawamjui nani?
Kristo. Hawamjui Yesu.
Hawamjui Yesu.
Sawa.
Ehe.
Ndio.
Kuna wengine hapa wana hawa Waarabu. Hii ni namba 3, Waarabu. Waarabu wao wanakuambia hivi, Mtume mimi sidhani kama wanamuelewa vizuri. Ameligusia hili Mtume, na nadhani Waarabu walilichukua kama alivyolitoa Mtume, lakini mimi najua Mtume Muhammad vile vile alikuwa nabii. Unaona hilo?
Mtume Muhammad alikuwa nabii.
Nabii.
Sasa nabii, kwa vile wenzetu hawajui, Waislamu wa Kiarabu, yani Waislamu wanaofuata sijui kama ilivyoandikwa, hawajui nabii ni nani
Na mtume ni nani?
na mtume ni nani.
Ndio.
Zile huduma tano: mtume, nabii na nani? Mwinjilisti na mwalimu, ehe, na watano
Mwinjilisti, mwalimu. Kama sikosea atakuwa mhubiri.
mchungaji.
Mchungaji, sawa.
Mchungaji. Sasa hizi huduma wenzetu hawana, na ndio maana hiki napenda wakielewe vile vile. Muhammad sijui ni yeye aliyesema kwamba mimi ni wa mwisho, sijui ni wao wametuambia tu yeye ni wa mwisho. Marion Branham, nabii mmoja mzuri tu, wafuasi wao wanasisitiza sana yule ni wa mwisho, hakuna mwingine. Ellen G. White, Marekani yule, wafuasi wake wanasisitiza kwamba yeye ni wa mwisho.
Mwisho.
Sasa na hawa wafuasi wa Muhammad sijui waliposoma yeye si anasema nabii wa mwisho, kwa hiyo hawajifunzi sana habari za unabii. Lakini nabii anaweza akaona kitu, akimaliza kuona kitu anaanza kukifasiri, kuwaelezea watu. Sasa yawezekana nabii ambaye vile vile ni mtume Muhammad alimuona Yesu akifanyaje? Akipaa mbinguni. Unaona?
Ndio.
Sasa inawezekana alipomuona nabii Muhammad alipomuona Yesu akipaa mbinguni, katika kule kufasiri ndio akasema kwamba jamani, hawakumuua, maana mimi nilimuona, kumbe alipaa wapi?
Kwenda mbinguni. Sawa.
Sasa wao kuna andiko moja linasema hivi katika Qur'ani kwamba Mayahudi walibabaishiwa. Sasa wahubiri wengine huwa wanasema eti Simoni yule wa Kirene baba yao na akina nani nani, eti ndio walibabaishiwa Wayahudi, wakakamata huyo wakasulubisha huyo, wakifikiri wanamsulubisha nani? Kristo.
Aliyechukua msalaba pale njiani.
Eti
Sawa.
wapo kabisa, yani anahubiri bila hata wasiwasi, yani mtu anamfahamu ni Simoni wa kijiji cha wapi? Cha Kirene, na watoto wake ni akina fulani, halafu leo eti huyo ndio waende wakamu.
Cha Kirene. Ndio.
Ni ujinsi tu watu wanavyochukulia juu juu. Wanavyochukulia juu. Haya, hebu twende haraka. Watano wasiomjua Yesu hapa. Hawa ni wasomi.
Ndio. Wasomi.
Wasomi.
Wasomi wenye ma PhD wale, madiploma.
Wote tu, yani wote tu, hata wa shule za msingi.
Sawa, nao pia hawamjui. Ndio.
Wao wanasema kwa ufupi tu, nakaona hata kenyewe kapo kafupi tu, kwamba wao wanasema huyu ni mwanafalsafa kama wanafalsafa wengine.
Akina Galilei Galileo.
Akina Agustino, akina Maxi, akina Newton, sijui namna, sijui na akina Newton, nyie ndio mnaojua.
Ndio.
Newton sio mwanafalsafa nafikiri.
Huyu mwanasayansi. Ndio.
Akina Agustino, kwamba na huyu naye ni mwanafalsafa kama wanafalsafa wengine kwa ajili ya kuleta amani duniani. Basi wanamjua kama mwanafalsafa lakini sio kama Yesu.
Ndio.
Namba 6, wapo ambao hawajamsikia kabisa. Hawamjui.
Sasa hapa kidogo itakuwa ni ajabu kwa sababu dunia sasa hivi inaendelea sana na vyombo vya habari kila sehemu vinatangaza, radio, magazeti. Itakuwa ni ajabu kwamba wapo ambao hawajamsikia kabisa. Na
Unayo yasema ni kweli. Hebu tuangalie huku, hili somo ni la mwaka 2010 na ngapi? 19.
Ndio.
Kwa hiyo miaka hii ni mingi sana. Kipindi hicho wakati tunaandika hili nadhani tulikuwa kweli kwamba wapo namba 6 ambao hawajamsikia kabisa.
Ndio.
Haya, na Bwana wasaidie sana wapate neema hii. Tuliandika hivyo kama lilivyo. Sasa mimi sioni ugumu hapa. Wote hao wako hadharani, yaani sebuleni, lilivyoandikwa. Hakuna haja ya kuwachungulia kwanza ndio waone.
Kuwa hawamjui Yesu kama Yesu alivyo. Sisi kanisa katika Afrika tulipobahatika kuchungulia kwa neema ya Mungu huko vyumbani, tumewaona wengine kule, japo wanasema Bwana Bwana, lakini kwa ujumla wake hawajamjua sawa. Hawajamjua sawa tu na hawa wa Sebuleni.
Ndio.